Yapo maswali mengi ambayo yamezuka kwenye mitandao ya kijamii juu ya hatma ya mshambuliaji wa Simba MK14, nikimzungumzia Meddie Kagere ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao pia waliweza kuiletea mafanikio Simba kwa misimu minne mfululizo hii, na wengi wamekuwa wakihoji kwamba vipi anaondoka au anabaki. Sasa wakala wake amekuja na kufunguka hatma ya mchezaji huyo kwenye kikosi cha Simba. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu. Basi tunaambiwa hatima ya Kagere Simba ipo namna hivi ama ipo namna hii, ni kwamba baada ya kuenea taarifa kwamba mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere yupo mbioni kutimka klabuni hapo, wakala wa mchezaji huyo Patrick Gakumba ameibuka na kufunguka ama kufungukia hatima ya mteja wake huyo. Kagere aliyejiunga na Simba msimu wa 2018-19 akitokea Gor Mahia ya Kenya msimu wa 2020-21 uliomalizika hivi karibuni, alikosa nafasi kubwa ya kucheza kutokana na ushindani wa namba alopata mbele ya John Raphael Bocco na Chris Mutshimba Mugalu. Akizungumza kwa njia ya simu kutoka nchini Ukraine, wakala huyo alisema tayari Meddie Kagere ameongeza mkataba na ataendelea kubaki ndani ya Simba, hivyo Watanzania wasitegemee kuwa ataenda kujiunga na klabu nyingine. Nukuu, anasema watu wataendelea kumuona Simba kwani wamemuongezea mkataba, japo kwa sasa klabu imeweka maficho sana, ila wataliweka wazi baadaye. Hivi karibuni ilielezwa kwamba Kagere aliandika barua ya kuomba kuondoka Simba huku akihusishwa kutua kwa watani zao Dar es Salaam Young Africans. Namna hiyo mambo ya Meddie Kagere huyo, hatima yake ndani ya Simba mambo yako vizuri. Bwana, hii ni Talent Online TV. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada, ila kama bado hujatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, jina ni moja tu, Talent Online TV, kwa habari za michezo na burudani ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Sina la ziada, naomba nikutakie watazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.